Serikali zetu zinaendelea kufanya juhudi mbalimbali za kukabiliana na changamoto za ukuaji wa uchumi, hasa katika kuhakikisha kuwa sekta binafsi inakuwa na mchango mkubwa katika ukuaji wa uchumi. Uamuzi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuendelea kufanya mabadiliko ya kimuundo na kisera ni kiashiria cha nia thabiti ya kuimarisha sekta binafsi. Hata hivyo, watafiti mnayo kazi kubwa kuhakikisha kuwa mnafanya tafiti zenye tija ambazo zitaendelea kuishauri serikali namna bora ya kuendelea kuboresha mazingira ya kibiashara, huku mkitoa ufumbuzi wa changamoto zinazowakabili wafanyabiashara pamoja na wananchi kwa ujumla. Ni dhahiri kwamba serikali kwa kushirikiana na wanataaluma tunaweza kuja na suluhisho endelevu kwa changamoto zetu na kuepusha kuendelea kutumia tafiti za nje ambazo nyingi sio sahihi kwa mazingira, teknolojia na historia ya nchi yetu. Wito wangu kwa watafiti wetu, tumieni kongamano hili kubadilishana uzoefu na watafiti wa nchi za nje ili kuchota uzoefu na ujuzi, huku mkijikita kwenye kuhusisha tafiti zenu ili ziendane na mazingira yetu. Dira ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imewekewa nguzo tano kama ifuatavyo. Moja, kuboresha maisha ya wananchi. Mbili, kudumisha amani na usalama wa raia. Tatu, kudumisha utawala bora. Nne, kuandaa taifa lenye elimu bora na lenye kujielimisha wakati wote. Na tano, kujenga uchumi shindani na jumuishi kwa maendeleo endelevu.
Sisi kama Zanzibar tumeanzisha taasisi yetu ya wahasibu, wakaguzi pamoja na washauri wa kodi, ambapo watakapomaliza masomo yao au wale tayari ambao wana practice, basi watakuwa wanapata ithibati ya taasisi yetu. Hii inakwenda sambamba na kuweza kupromote uwekezaji zaidi, kwa sababu mwekezaji anapokuja anataka kuona vipi kama serikali inasimamia watu au watendaji kama wahasibu pamoja na wakaguzi pamoja na washauri wa kodi. Nachukua fursa hii kuiomba TIA kuwa na mashirikiano ya karibu na taasisi yetu hii ambayo tumeipa jina ZIAT, Zanzibar Institute of Accountants, Auditors and Tax Advisors, Consultants, ili tuwe na ule muunganiko ambao tunautaka zaidi.
Kwa sisi tunasema uchumi endelevu ni kiumbe. Ni kiumbe kwa sababu kunakuwa vizuri kama kutakuwepo na utawala bora na kutakuwepo na utawala wa sheria na utakuwepo mgao wa ukuaji wa uchumi kwenye jamii. Isivyokuwepo hivi, uchumi endelevu utakuwa na utata. Kwa hiyo masuala haya kama uchumi endelevu hauji wenyewe, ila kuna watu ambao yanaweza kusaidia uende. Uchumi unaweza kukua, lakini kama hamna utawala bora, hamna utawala wa sheria, hamna mgao, unaweza kuta kwamba hautafika mbali, hautakuwa sustainable. Kwenye kongamano hili, Mheshimiwa mgeni rasmi, hizo mada ndogo zote zinaelezea kuelekea umuhimu katika ukuaji wa uchumi, yaani kuendeleza upimaji wa ubora wa watu wa mada wote, ni kwamba kwa kiasi gani kila mada itakayokuwepo inaenda kuchangia katika economic sustainability.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.